Okay, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, basi nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukrani. Mtaponyoka na ushindi ya 1-0 ama it is a deserved win ya 1-0 for Chelsea?
Tumekuwa robbed na bado tukashinda. Kwanza kuna kitu inatakana waiangalie tena. Inatakana kama mchezaji anaanguka aguze mpira, inatakana waiangalie hiyo sheria. Uweze kuwa last man, mpira ishapita goalkeeper na unajiangusha unaguza mpira na wanasema ilikuwa ni sio handball. First half Chelsea imenyimwa bao. Kama imenyimwa bao sawa. Tottenham pia wamelia ile penalty yao ama sijui ilikuwa ni wapi, sawa. Lakini hiyo kitu nitakana kwanza ya kwanza hiyo Chelsea, hiyo ilikuwa ni bao. Hiyo kwanza ilikuwa ni penalty. Goalkeeper ashalala huko, mtu mwingine anaenda kulala na goalkeeper tena anaguza mpira. Hiyo ni uwizi. Anyway, tumejaribu, tumejituma. Apart from mi bado nitaendelea kulia tu Sanchez. Sanchez hiyo bao imetolewa kama imetolewa hiyo alikuwa amefoul Caicedo. Hiyo mpira imepigwa na mbali sana. Caicedo anani Sanchez analala, Sanchez anajilalia tu chini ikampata mkono na chapa inaenda huko. Na nimekuja kurealize ukiangalia Sanchez akilala, usiangalie nini anataka kufanya, angalia macho yake. Huwa amefunga macho. Huwa amefunga macho. Hata yenye amekuja akitoa hii ilikuwa inafungwa hii. Ameweka tu kwanza, yeye ameendanga tu kama amefunga macho. Hata ukamuuliza nani alipiga na alipiga na muungani haoni, hakuona kabisa. Huyo ndio goalkeeper number 1. Tunategemea huyo.
Okay. It's been for some months mmecheza bila Jackson, leo amekuja akaanza. Ameleta some hope kwa hiyo team.
Okay. Ni ile tu madefender wanamchukulia kuwa star, so watamfatafata. Si amepata nafasi ngapi anapura juu? Si hata afadhali tu upige tu ka baby shot kaende kwa goalkeeper. Sasa unapura juu mpira na wewe ni striker. Ka baby shot tu kaende kwa goalkeeper. Waseme ni attempt on target. Sasa unapura juu na wewe ni striker. Sasa midfield na madefender wanataka wafanye nini? Hebu angalia Caicedo, hiyo bao imekataliwa. Piga mguu bwana. Jackson hawezi fanya vitu kama hizo. By the way, sijui hao wachezaji wanakula nini? Hawana nguvu kwa miguu. Kwanza hata afadhali madefender wanaweza pura ikatoka kule nyuma ikafika mbele. Na ma striker wa siku hizi. Mtu hawezi jaribu hata baby shot on target. Anataka tu apewe.
Maresca amepiga sub kadhaa towards the end of this match na mafans wengi wa Chelsea mahali nilikuwa nimekaa walikuwa somehow dissatisfied with those kind of substitution. Wewe uliziona vipi kivyako kama fan?
Sub zimekuwa sawa. Palmer akishachoka anaweza fanya kitu yani haijawahi onekana kwa hii dunia. Tayari alikuwa ashafanya kisanga nyingine akapewa yellow. Mchezaji ndakana ufanye hizo, unajua tu kitu unafanya ni makosa. Na unaenda tu nayo, unaenda nayo alafu nataka alikuwa amechoka. Angeendelea kidogo tu hata angekimbia ashike referee. Palmer akishachoka ni ovyo kabisa. Sub by the way zimekuwa sawa. Mali by the way, okay. Sisema kwa sababu ukiangalia nani kuingia James ameingia kufanya nini? Kuzibaziba mianya pale mbele ya defense. Tosin amekuja pale, sub imekuwa sawa. Sub imekuwa sawa, siwezi lalamika pale.
Sawa sawa. Nipe man of the match.
Man of the match Caicedo.